Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Kaliua Daktari Rashidi Chuachua wakati wa kikao cha kamati ya huduma za afya ya msingi kilichoketi kuweka mipango thabiti juu ya kampeni ya utoaji wa chanjo ya surua kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 inayotarajiwa kuanza kutolewa Februari 15 mpaka Februari 18 mwaka huu 2024.
Tunatarajia kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18 mwezi huu wa pili kuwa na operation maalum itakayoendeshwa katika maeneo yote kwa ajili ya chanjo. Tunatumia fursa hii kwa namna kipekee kabisa kumshukuru na kumpongeza Rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya ya kuhakikisha anapigania afya za Watanzania. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mzazi au mlezi kuhakikisha kila mtoto anapata chanjo zake kwa wakati ili kudhibiti mlipuko wa magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Tumie fursa hii kutoa wito kila mmoja wetu kujiona anao wajibu wa kuhakikisha mtoto wake, mtoto wa jirani au mtoto yeyote anaishi Kaliua anapata chanjo. Chanjo hizi zinakwenda kwa watoto wote, hata kama walichanjwa, si ndio? Watoto wote, ili tusije tukaanza kuuliza wewe alichanja hajachanja, watoto wote. Kwa hiyo tukasisitize wananchi katika maeneo yetu kwamba tarehe 15 lazima watoto wote wapelekwe kwenye vituo vya kuchanjia.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa wilaya ya Kaliua Daktari Amini Vasomana amesema jumla ya vituo 58 vitatoa huduma hii ya chanjo wilayani humo na kwamba watoto 100,350 wanatarajiwa kupatiwa chanjo hiyo.
Tayari tumejipanga na kama nilivyosema, matangazo yameshafika na kuna vituo kama 58 hivi ambavyo vitahusika kufanya hii kazi. Chanjo hii ni kampeni. Hii chanjo huwa inatolewa, yani hatujaacha kutoa. Kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali zetu, chanjo hii inatolewa, wala hatujaweza kuacha hata siku moja. Sasa hii ni special campaign kwamba tunataka tukapche watu wengi kwa wakati mdogo, lakini tufanye kitu ambacho kinaonekana.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kaliua Eliudi Shemauya ameeleza kuwepo kwa upotoshaji katika jamii kuhusu chanjo zinazotolewa, akiwasihi wananchi kubeza upotoshaji huo.
Dauti mojawapo ambayo naiona wakati mwingine huwa inajitokeza, watu kutengeneza nasema tafsiri za kiushirikina. Mambo ya kitaalamu ni ya kitaalamu. Mwaka jana nilikuwa naangalia watu wanavyohangaika kuhusu ugonjwa wa surua. Nimekutana nao, wengine pia ni watu wazima, wamebebwa na wazazi wanapelekwa hospitali. Unapokuwa unaacha kuchanja, ugonjwa huu wa surua utakufuata tu kwa umri utakaokuwa nao. Tuwaambie na tuwaeleze wazazi kwamba ni vyema watoto wakapata chanjo wakiwa wadogo.
Naitwa Katekista Alberto Benezeti Patrick Kazembe, kanisa la RC. Ni kweli tungehamasisha na waumini wengi wangepata mwitikio. Labda kitu ambacho naona kwamba kitakuwa na shida kidogo ni kuwa na chapisho dogo, labda unapohamasisha, labda kuwa na chapisho ambalo labda lingeweza kutoa rejea ya mambo machache walau. Kumbe ningeomba kama inawezekana, basi tunapotoka hapa tuna vipeperushi ambavyo basi vitatuwezesha hata unaposimama mbele za watu wanaona kuna mahali unatoa na unafikisha.
Mimi naitwa Martha Mariki, natokea ofisi ya Rais TAMISEMI, idara ya afya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kama nchi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama. Na wanakuwa salama kivipi? Ni kuhakikisha kwamba wanapata zile chanjo zote muhimu ambazo wanatakiwa kupata kujikinga na magonjwa. Niwaombe viongozi kwa niaba ya ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua huku na hasa Kaliua kuna maeneo ambayo ni magumu sana kufikia. Kuna watu ambao wanaishi kwenye maeneo ambayo sio rasmi, ambao wataalamu wetu kufika kule inaweza kawa ngumu sana. Lakini kwa kamati hii mnao uwezo wa kuhakikisha kwamba watoto wote, haijalishi yuko wapi, Yuko kwenye eneo linalofikika, halifikiki. Kamati hii ina uwezo wa kuhakikisha kwamba watoto wanafikia. Nia yetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wote wa umri lengwa, tusaidie kuhakikisha kwamba watoto wote wanafikiwa na wanapata chanjo.
Lachi Singa Company Limited Hardware. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na vifaa vya maji kwa bei ya jumla na rejareja wilayani KALIUA mkoani TABORA. Kama una ujenzi usisite kufika Lachi Singa Company Limited, kwani tutakuhudumia vifaa kuanzia ujenzi wa msingi wa nyumba yako mpaka jengo litakapokamilika. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769900744 au 0783212176.